Assalamu alaikum, tunaendelea na somo letu alismul mausulu, jina ambalo ni mausulu ambalo limeunganishwa. Katika video iliyopita tuliishia hapa, tukasema hivi. Katika video iliyopita tukasema hivi, jina mausulu ni alladhi, allati, alladhani, allatani, alladhina, allai. Sawa, haya ni majina ambayo ni mausulu. Alladhi ina maana ambaye, mmoja mwanaume. Allati ina maana ambaye, mmoja mwanamke. Alladhani ambao wawili wanaume, allatani wawili wanawake. Sawa. Kila moja katika haya maneno ni, kila moja ni jina. Jina hili linaitwa ismun mausulu, jina lenye kuunganishwa. Sawa. Limeunganishwa na nini? Limeunganishwa na jumla ambayo iko mbele yake. Na hili jina ambalo ni mausulu tunaita ismu mausulu, jina hili ni maarifa, sio nakra, ni maarifa. Sawa. Lakini huo umaarifa utapatikana endapo ikija jumla baada ya hili jina. Ikija jumla, hiyo jumla ndio itaifanya hili jina liwe maarifa, lakini bila ya jumla mbele, bila kuja sentensi mbele, hili jina haliwezi likawa maarifa. Sawa. Kwa hiyo hii sentensi inayokuja mbele huku ndiyo inabainisha makusudio ya hili jina na inalipa umaarifa hili jina. Sawa, liwe alladhi, allati, alladhani, allatani na kuendelea. Mfano tukisema uhibbu alladhina, ninawapenda wale ambao, ukasema uishie hapa, msikilizaji aweze akapata faida. Hili jina alladhina, makusudio ya hili jina hatoelewa makusudio yake, hatofahamu. Ninawapenda wale ambao, atajiuliza wewe unawapenda wale ambao wamefanyaje? Unaona? Lakini ukileta jumla mbele, ukileta sentensi mbele, hii sentensi, hii jumla ndio italipa umaarifa hili jina ambalo ni ismu mausulu. Kwa hiyo hili jina liwe maarifa lazima liunganishwe na sentensi mbele, lazima liunganishwe na sentensi mbele. Kwa hiyo hii sentensi kazi yake linabainisha hili jina makusudio yake, ili msikilizaji aweze kufahamu, na linalipa umaarifa pia hili jina. Kwa hiyo hili jina linaitwa ismun mausulu. Jumla inayokuja mbele yake inaitwa swila. Swila yani kiunganishi, yani ndio imeunganisha ili nini? Hili jina. Jina linaitwa ismu mausulu, lakini hii jumla inaitwa swila au jumlatu swila. Sawa, jumla ambayo ina nini? Kiunganishi. Kwa hiyo ndio hivyo. Tunaendelea na somo letu. Anasema wa idha taamalta swila, na ukizingatia swila. Swila ni jumla ambayo inakuja baada ya ismun mausulu. Kwa hiyo sasa hivi usijiulize swila ni kitu gani, swila ni nini? Tayari nimeshaeleza kwamba swila ni jumla yoyote, ni sentensi yoyote ambayo inakuja baada ya jina ambalo ni mausulu, kama alladhi, alladhina, allati. Jumla ikija mbele yake, ile jumla ndio inaitwa swila, jumla tuswila. Kwa hiyo wa idha taamalta swila, na ukiizingatia swila fi mithalina, kwenye mfano wetu, raaita annaha, utaiona hiyo swila, hiyo jumla tuswila, tashtamilu ala dhamirin mustatiri, inakusanya dhamiri mustatiri. Utaiona hiyo jumla tuswila inakusanya dhamiri mustatiri, yaani ina dhamiri ambayo ni mustatiri iliyojificha. Hiyo dhamiri yaudu ala lismi almausuli, hiyo dhamiri inarudi kwenye jina ambalo ni mausuli. Sawa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo au na kwa sababu hiyo, yusamma hadha dhamiru aida, inaitwa dhamiri hii inaitwa aida. Aida ni kitu chenye kurudi. Kwa sababu gani? Hiyo dhamiri inarudi kwenye ismun mausulu. Kwa hiyo lazima hiyo kwenye jumla tuswila ipatikane dhamiri ambayo hiyo dhamiri itarudi kwenye ismun mausulu. Sawa. Hebu tuangalie mfano hapa. Anasema kwenye kila swila kuna dhamiri inarudi kwenye, kuna dhamiri mustatiri inarudi kwenye ismu mausulu. Kama ismu mausulu ni jina la kiume, basi hiyo dhamiri inatakiwa iwe ya kiume. Mfano hapa, ghalabtu alladhi, nimemshinda yule ambaye, ghalabani, alinishinda. Kwa hiyo hiyo ghalabani Ghalabani huwa, alinishinda yeye. Kwa hiyo hiyo huwa ndio inaitwa dhamiru mustatiri, inaitwa aidu. Sawa, ni inarudi hiyo dhamiri, inarudi kwenye hiyo alladhi, kwenye alladhi. Hapa safarati lati, amesafiri yule ambaye kanat hiya indana, alikuwa huyo kwetu sisi, kwa sababu alati ni ismu mausulu ya mwanamke huyo mmoja. Kwa hiyo dhamiri yake inakuwa hiya. Amesafiri yule ambaye kanat alikuwa, dhamiri mustatiri inakuwa hiya. Hiyo hiya ambayo ndio inaitwa aidu inarudi kwa nani? Inarudi kwa ismun mausulu ambayo ni alati. Kanat alikuwa, hiya yeye, indana alikuwa kwetu sisi. Kwa hiyo kwenye kila swila, kwenye kila jumla tuswila lazima ipatikane dhamiri. Dhamiri hiyo inarudi kwenye ismun mausulu. Naam, tunaendelea.